Shalom shalom, watu wa Mungu, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Unapoota ndoto hizi tano zinalenga uaibike kwa watu wote, wewe na kizazi chako, na usipoomba rehema mapema ukamsihi Mungu akusamehe na atengeneze njia pasipokuwa na njia, ina maana utakuwa ni mtu wa aibu ambaye mwisho wa mwisho utakuja kujuta. Ndoto hizi si ndoto za kuonea haya. Soma kile kitabu labda cha Ayubu 33 mstari ule wa 14 mpaka 16, utaweza kugundua Mungu anazungumza na watu kwa namna gani. Inawezekana unapata mafundisho yanayokuelekeza kwamba usijali sana kuangalia ndoto gani unaota, lakini ndoto zinakupa platform ya maombi, ndoto zinakupa platform ya picha halisi inayoendelea kwenye maisha yako. Ndoto ni sauti ya Mungu inayomhitaji mwanadamu atoke kwenye makusudio yake ambayo hayafai, arudi amwamini Mungu na kumtegemea. Wengi tumepotea, wengi tumekosa mwelekeo, wengi tumekosa thamani, si kwa sababu tulikuwa watu ambao hatuna thamani, bali tuliweza kutojua siri ya Mungu juu ya kitu kinachoitwa ndoto na maono. Sasa leo nataka tuangalie hichi kitu. Ndoto hizi usizipuuze ili usije ukapata aibu. Ndoto ya kwanza, unapoota unajipaka kinyesi au unapakwa kinyesi, hii ina maana una shambulio la kiroho lakini pia na la kimwili. Lakini pia ni ishara ya dhambi mbele za Mungu, kukosa kibali, roho ya aibu, roho ya kufanya vitu ambavyo havitofanikiwa na roho ya kukosa utukufu mbele ya Mungu. Ina maana chunguza matendo yako na maisha yako. Kama kuna kitu ambacho umekifanya kisichompendeza Mungu, ni bora ukirekebishe haraka, kwa sababu tofauti na hapo shetani atakuwa na access ya kuzidi kukutumia na kukuharibia maisha. Ndoto ya pili ni ndoto upo kwenye shimo la choo au umedondoka kwenye shimo la choo. Hiyo ni ishara gani? Ina maana kwamba ni ishara ya harufu mbaya, ishara ya kudidimia kwenye kila kitu unachokifanya, ishara ya kuingia kwenye matatizo makubwa, ishara ya kuungua. Ina maana kukosa mwelekeo. Mavi yanaunguza. Kwa hiyo unapoota unadidimia chooni, ina maana ni ishara kwamba unaenda kupoteza sura, unaenda kuwa na harufu mbaya. Hiyo ni kazini, biasharani, hudumani au chochote kile unachokifanya. Ina maana shetani anakuwa analenga kukuaibisha na kukudhuru. Lakini ndoto ya tatu, ndoto unashangaa unatoka harufu mbaya au unaona mnyama amekufa na anatoa harufu mbaya, au mavi ya mnyama umeyakanyaga, labda mavi ya bata, mavi ya nguruwe, mavi ya kuku. Ina maana ni ishara ya wazi kwamba watu wa giza wamepitia ishara ya mnyama kutaka kuharibu maisha yako. Kumbuka wachawi wanaweza kuja kwa ishara ya wazi wazi au ishara ya viumbe. Kuna uchawi wa viumbe. Roho chafu inaweza waiweke kwenye kiumbe ili kije kutese. Wanaweza waweke kwenye paka, jinsi paka alivyo na roho saba asiyeweza kufa kirahisi. Kwa hiyo hata mchawi atakaye kufuatilia awe na roho ngumu au roho ya panya, kwamba uharibifu usiondoke kwenye maisha yako. Kwa hiyo jifunze kuelewa Mungu anasema nini na nini umejikwaa na wapi umejikwaa na nini umefanya kisichompendeza Mungu ili urudi kwenye misingi. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unashangaa unaota unatoa harufu mbaya mwenyewe, labda unatoa jasho. Hiyo ni ishara ya kudhalilika, kukataliwa, kuachwa, kutengwa, shambulio la kiroho, uchungu, uhaba, dhambi, maasi, mikosi, laana. Lakini ndoto ya mwisho, ndoto unashangaa sasa kwamba unaota upo kwenye moshi mkubwa unaonuka vibaya. Labda moshi ni wa kitu chochote tu kinaungua, ila ndotoni unaona umekuzingira moshi na unatoa harufu mbaya. Ni ishara ya wazi kwamba watu wa giza wanafukunya au wanatambika kwa kuruhusu roho chafu kutoka kuzimu zianze kukuenezea. Matatizo yatakao kufanya uungue, uteseke, uumie, ukose pumzi, ukose uhai, ukose neema ya Mungu, yale ya kuandame. Kumbuka rafiki yangu, haya ninayokufundisha, inawezekana hutowahi kujifunza sehemu yoyote, lakini haya nakufundisha ili ujue kwamba Mungu anaweza kukusaidia, anaweza kukuponya na kukubariki. Kwa hiyo nataka nikukumbushe kwamba Usiache kuendelea kupata mafundisho, lakini pia usiache kuendelea kutuma maombi yako, lakini pia kututafuta kama una changamoto yoyote, ni kiwete, ni kiziwi, ni kipofu, ni mtu ambaye unapitia changamoto kwenye maisha. Mimi naamini Mungu hazuiliwi na umbali. Popote pale ulipo, tutakuombea na utapata muujiza wa papo kwa papo. Na si tu muujiza, bali tutakufundisha njia ya kuweza kukua katika neema na kutoweza kupoteza muujiza wako, lakini pia kumpenda Yesu na Yesu kukuongoza mpaka huko mbinguni. Mimi naamini unaweza kwenda mbinguni, naamini unaweza kufanikiwa sana, naamini unaweza kuwa bilionea, naamini unaweza kuwa mtumishi mkubwa, naamini unaweza kuwa kiongozi mkubwa, naamini unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa, naamini kile chochote unachokitamani kwenye maisha kinawezekana. Kwa Yesu yote yanawezekana, na kwa anayeamini yote yanawezekana. Ninawapenda. I love you. God bless you. Thank you.